Ujambo tena mpenzi mtazamaji, nazidi kutakia sherehe njema ya ushindi wa Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Guinea. Mabao 3-1 kwa manufaa ya Kongo ambayo imekwenda tayari kuweza kujilipia tiketi kuingia nusu final ya jalishi vita mashariki, lakini kwa mchezo wa mpira tuko juu sana kabisa. Ni kwamba tishio hilo limekwenda, kuna tishio ambalo limekwenda kukaribia polepole lango la Goma. Jioni hii hali ni ya wasiwasi karibu na mji wa Sake, karibu kilomita 27 kutoka mji wa Goma. Idadi ya watu wa Kirotshe, Shasha na Bweremana inazidi kumwaga, wengine wanaelekea Minova katika jimbo la Kivu Kusini na wengine wanaelekea Sake. Wanasema wanakimbia risasi ambazo tayari zinaanguka katikati yao. Yaani hawa wahalifu wakatili wa M23 bado wanazidi kuchokoza upande mwingine wa pili na kuweza kuendelea kuwa watu kama kawaida yao, ambavyo nakumbuka nilivyokuwa mtoto mchanga, kipindi kile tulivyokuwa tukikimbia vita huko mashariki mwa Kongo mkoani Kivu Kusini. Kuna siku moja ambayo Mnyarwanda mmoja alikuja akamwambia baba yangu avue suruali, akaweka kisu chini, akainua, yani chongo iko juu, akamwambia baba yangu kwa Kinyarwanda ichara kwimbugita, ikiwa inamaanisha kalia kisu, huku akiwa amevua nguo. Yani wapuuzi hawa ni mashetani kweli kweli. Yani haikutosha, kuna mwingine alikuja akakuta mama yangu yuko anapiga ugali, akatoa vitu vyake vya, yani akatoa uchafu wa kinywani akafanya I'm sorry kama unakula saa hizi, akatema kwenye ugali wa mamia, akamwambia eti aendelee kupika alafu ale. Yani hawa wapuuzi hawa mwisho wao hivi karibuni, kwa sababu wazalendo wanazidi kuwatokomeza. Tueleze kwamba bado tunachunguza taarifa hizo, lakini za kwanza tunazosema waasi wa M23 wamesonga mbele hadi kwenye kilima cha Ngingwe, kilima kinachotazamana na jiji la Kirotshe. Tazama ya DRC inasalia kwenye arifa ya juu zaidi ili kukupa hali iliyo kwa wakati halisi. Na sisi Kibenge TV pia tuko kabisa ngangari kukupa hali inavyoendelea muda wowote ule kwa wakati wowote ule. Mpenzi mtazamaji, mimi ni London Mshalangu wa Israel na hii hapa ni Kibenge TV Online.